Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa PMTV, habari ambazo tumezipokea hivi punde zinasema kuwa mtangazaji mahiri wa Clouds FM GADNER G HABASH amefariki dunia leo tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. GADNER maarufu kama Captain aliyejizolea umaarufu mkubwa kupitia kipindi cha Jahazi alikuwa amelazwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam kutokana na kusumbuliwa na presha ama shinikizo la damu. Nadhani wengi mnamfahamu mtangazaji huyu. Alikuwa ni mmoja wa watangazaji wazuri sana, mmoja wa watangazaji ambao amewa-inspire vijana wengi sana kwa kile ambacho alikuwa akikifanya. Lakini pia naweza nikasema ni mmoja wa watangazaji ambao walikuwa wakiwindwa sana na media za hapa nyumbani Tanzania, na hii yote ni kwa sababu ya umahiri wake na aina yake ya ufanyaji wake wa kazi. Nakumbuka kuna kipindi alitoka Clouds akaenda EFM, lakini pia Clouds wakaona hapana, kuna pengo lake hapa Clouds, wakamrudisha na Captain akarudi nyumbani Clouds na kwenda kufanya kazi. Kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia kipindi cha Jahazi, kipindi ambacho kilikuwa kinapendwa sana, nadhani watakuwa wanafahamu umahiri wake wa kutangaza na umahiri wake wa kufanya kazi. Hili ni pigo kubwa sana kwa taifa letu la Tanzania. Tumempoteza mtu mahiri, mpambanaji, lakini pia baba, kwa sababu yeye alikuwa na watoto pia, lakini kwa mtoto wake ambaye wengi tunamfahamu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Malkia Karen, ambaye ameacha pia na mjukuu ambaye wengi tunamfahamu ni mtoto wa Malkia Karen. Mimi na timu yangu nzima PMTV tunawapa pole familia, ndugu, jamaa na marafiki, na tunamwombea kheri Mwenyezi Mungu akaweze kumlaza mahala pema peponi ndugu yetu GADNER G HABASH. Nikusihi tu mpenzi mtazamaji wa PMTV kubaki nasi. Kama bado hauja subscribe hapo chini subscribe, kwa sababu tutaenda kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kikijiri nyumbani kwa GADNER G HABASH. Mimi naitwa nicktozy. Until next time, bye bye.